Leo tuko hapa na wenzetu kampuni ya Bayport Finances ambao wanashughulika na biashara ya fedha, financing, yani wanatoa mikopo, wanafanya shughuli zote zinazofanana na shughuli za kibenki. Kwa hiyo kama mtu anahitaji mikopo, wao wanaweza wakakusaidia ukaboresha shughuli zako za kilimo, ufugaji na hata upandaji wa miti wa kibiashara. Leo tuko hapa katika shule ya msingi Muungano. Hii ni shule mpya kabisa ambayo imejengwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Mpigeni makofi kidogo. Hii shule haijaanza kufanya kazi. Tutakapofungua muhula wa Januari mwaka huu tutakuwa na watoto. Mwalimu, tutakuwa na watoto wangapi hapa? Tutakuwa na watoto takriban 500. Na hii shule Mheshimiwa Rais ameijenga anzia darasa la kwanza mpaka la saba. Kwa hiyo ni shule itakayoanza ikiwa full darasa la kwanza mpaka la saba, ofisi za walimu zipo, vyoo vya kisasa, chekechea watakuwepo. Kwa hiyo hii ni shule mpya kabisa, na hizi ni hatua ambazo Mheshimiwa Rais wetu anazifanya. Ndugu zangu, leo tumekuja kupanda miti hapa kutunza mazingira, na nitumie fursa hii kama wito kwa shule zote. Tulishasema soma na mti, kila mtoto shuleni walau awe na mti mmoja. Kwa nini tunasema tusome na mti? Tunatakiwa tuchague, je, tuwe na miti au tuache kuendesha magari? Magari yanatoa carbon, mashine zetu, viwanda vinatoa carbon, vinachafua mazingira. Chombo pekee kinachoweza kutoa hiyo hewa ya ukaa katika anga letu na kurudisha hali ya mvua na kilimo kuwa bora ni miti. Kwa swala la upandaji miti, kama ilivyo sheria ya ardhi kwamba kila mwenye plot na hati lazima awe na miti mitano. Kwa swala la upandaji wa miti ni la lazima na ni la kisheria. Leo tumekuja hapa kupanda miti. Lakini pamoja na kazi za kilimo tunazozifanya ikiwemo hii reforestation, upandaji wa miti, tunawashauri pia wakulima wetu kwa dunia ya sasa tuliyopo waanze kutafuta vitendea kazi vya kilimo ikiwemo zana mbalimbali kama vile kofia kujikinga na jua na vifaa kama hivi nilivyovaa mkononi hapa, gloves. Hizi gloves zina umuhimu sana katika shughuli za kilimo. Kama alivyotueleza afisa kilimo wetu, zinaweza zikakusaidia kukulinda na wadudu mbalimbali walioko kwenye mashamba kama vile makatapila, haya maminyoo matoto ya vipepeo yanawasha. Kwa hiyo unaweza ukawa na allergy akakuwasha, kwani vizuri ukavaa hizi kinga. Unaweza ukawa unafanya kazi unapekua pekua, kumbe kuna nyoka kajificha huko, hata akikung'ata atang'ata sehemu ambayo ni plastiki, ni ngumu, haitakuwa na madhara. Lakini pia kuna magonjwa mbalimbali yanaweza akapatikana yakakusababishia ukakatwa kiungo chako cha mguu. Kwa mfano, katika shughuli za kilimo pale ambapo kuna athari kubwa ya hao wadudu, unaweza ukapata ugonjwa tunauita wet gangrene, ambao ukienda hospitali tiba ya kwanza huwa ni kukata hicho kiungo haraka sana kabla ile sumu ya wadudu haijapanda. Lakini unapokuwa na kinga kama hizi zinakusaidia. Kwa hiyo tunapopanda miti yetu ya leo tunahakikisha kwamba tunawafundisha wananchi kuhifadhi mazingira, lakini pia kujikinga unapokuwa kazini uwe salama zaidi. Mengine mengi wenzetu wa Bayport watatueleza katika vipindi vyao mbalimbali wanavyotumia kuhamasisha jamii. Kwa wale ambao sio wanachama au wateja wa Bayport, mnaruhusiwa kwenda, kuingia ni bure, mikopo ni bure, ila kulipa ni lazima. Asanteni sana.
Sitosha. Hey bana, perfect.
Haji.
Asante sana. Kwa majina ninaitwa Nderingo Materu, ni mkurugenzi wa Operation Bayport Tanzania. Pamoja nami nimeongozana na kiongozi wa kanda, kiongozi wa mahusiano, kiongozi wa masoko pamoja na kiongozi wa rasilimali watu. Lengo letu sisi kuja ni mwendelezo wa kazi ambayo tumeanza kuifanya ya kuhamasisha upandaji wa miti Tanzania. Sisi kama kampuni tulibadilisha mfumo wetu wa kufanya kazi na kuondokana kabisa na utumiaji wa karatasi, tukifahamu thabiti kwamba karatasi ni moja ya vitu ambavyo vinasababisha miti mingi kukatwa.
Kwa hivyo basi tumeanzisha kampeni yetu ya kupanda miti 1,000,000 Tanzania, na Serengeti ni sehemu yetu ya pili baada ya kulianza zoezi hili Temeke. Kwa watu wengi wanaweza wakajiuliza sana, hawa watu wameanzia Temeke, wameruka, wameenda Serengeti, mpango wao ukoje? Serengeti ni sehemu kubwa kwetu sisi kibiashara. Ina maana karatasi nyingi sana zimetumika Serengeti. Sasa katika kushikana nao mkono na katika kuonyesha umuhimu na undugu wetu, unaanza kuvifanya hivi vitu nyumbani. Kwa hiyo kwetu sisi Serengeti ni nyumbani, na hatutoishia hapa, hatutoishia kwenye miti 500 peke yake, tutaendelea. Lakini kikubwa kabisa ni kwamba uhitaji ni mkubwa mno. Miti hii haiwezi kutosha. Kwa hiyo ni jukumu la kila mmoja mmoja kuweza kuliendeleza huko majumbani kwetu, na nyinyi wanafunzi ndo mnakuja sasa mbebe umuhimu wa miti. Kwa hiyo baada ya kusema hayo machache, niwashukuru sana kwa kutupokea. Tumejisikia faraja kubwa sana.
Kwa majina naitwa Mgeni Mwita Keng'anya kutokea Mapinduzi Secondary School. Tunashukuru Bayport kutuletea miti mizuri inayotusaidia katika maisha yetu na kizazi kijacho. Huu ni mti wa mchungwa. Huu mti una faida zake. Ukiangalia kama huu mti unatusaidia kupata matunda pia na kimvuli kama sisi wanafunzi tunaoishi hapa Mapinduzi. Hivyo tunashauriwa na Bayport kupanda miti ili tuweze kutunza hichi kizazi na kizazi kijacho. Hivyo ni vyema na kutunza miti. Hivyo tena tunashukuru pia mlivyotuletea hivi, tutaitunza hii miti na kuijali mpaka mwisho, mpaka kumaliza kidato cha 4. Tutahakikisha hii miti imekuwa na kufika vizuri.
Kwa majina naitwa Joyce Ngosi Rioba, nasoma kidato cha kwanza shule ya sekondari Mapinduzi Day. Tunasema asante, tunaishukuru Bayport kwa kutuletea miti ya matunda. Tunawashukuru sana, tutaitunza miti, tutaitunza ili mpaka siku namaliza kidato cha 4 nitaitunza miti. Inatusaidia sana miti kimvuli, matunda. Tunasema asante.